Hivyo leo tutaanza somo letu la tajwidi, ahkamu nuni sakinati wa tanwini. Sawa, kama tunavyofahamu, tunaposema tajwidi au hukum, manake lazima zifuate zile yani ule usomaji mzuri wa Qur'an kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kama ilivyopokelewa na maswahaba, manake ule usomaji ufuate taratibu. Yani kama unasoma Qur'ani, basi Qur'ani iwe katika ule mtiririko mzuri. Ndiyo lengo la kuletewa ufundishaji huu wa ahkami tajwidi. Leo tutaanza kipengele kinachosema ahkamu nuni asakinati watanwini. Tutasoma kipengele kinachosema hukumu ya nuni yenye sakne pamoja na tanwini. Sawa? Tunaposema tanwini, maana yake ni mkusanyiko wa zile fathatain, kisratain, dhumatain. Sawa? Ndio tunasema tanwini. Kwa hivyo nuni, ili uweze kutoa hukumu katika Qur'an, kwanza lazima uzingatie, uangalie kwamba imetangulia moja ya viwili hivyo tulivyovisema. Ima itangulie nuni yenye sakne, alafu ikishatangulia nuni yenye sakne kuna zile hukumu nne kama walivyosema hapa, linuni intaskun walitanwini. Ina nuni endapo utakapoitia sakne ile, sawa, walitanwini pamoja na nini ile tanwini, sawa, ina nini? Arba'u ahkamin, ina hukumu ngapi? Nne. Hukumu nne ni zile ambazo tunazoambiwa kwamba kuna kitu kinachoitwa al-izhar, al-idgham, al-iqlab, al-ikhfa'u. Hizo ndizo hukumu nne ambazo kila hukumu moja katika hizo nne zinakuwaga na herufi. Utakuta kama vile izhari kuna herufi zake, herufi sita. Ukiangalia katika idgham pia kuna herufi sita, iqlabu ina herufi moja na zinginezo, sawa. Kwa hivyo lazima kwanza kabla ya kutoa hukumu au kutafuta jibu la ile hukumu yako, kwanza zingatia kuangalia kwamba imetangulia nuni yenye sakne au kumetangulia tanwini. Ikiwa imetangulia nuni yenye sakne, utaangalia herufi inayofuatia. Je, herufi hii ni katika hukumu gani zile katika zile nne? Ni herufi ya hukumu gani? Ukishaona kwamba ni herufi ya hukumu gani katika zile nne, basi ndio utatoa nini? Utatoa hukumu. Utajua kwamba hii ni idgham na hii ni nini? Iqlabu au na zinginezo. Sawa? Sasa fakhudh tabiin, basi chukua nini? Ubainifu. Sawa? Chukua ubainifu. Fal awwalu al-izharu qabla ahrufi. Sawa? Hukumu ya kwanza katika zile nne, fal awwalu al-izharu qabla ahrufi. Hukumu ya kwanza ni izhar kabla ya herufi. Maana yake kama tulivyosema, kwanza itangulie nuni yenye sakni. Nuni yenye sakni. Au katika zile nne tulizosema fathatain, kisratain, dhummatain. Sawa? Katika zile nne zile. Ikiwa ni nuni yenye sakna imetangulia nyuma, utaangalia herufi ya mbele ni herufi gani? Sawa? Herufi ya mbele ni herufi gani? Kisha utatoa hukumu. Sawa? Ndio lilhalqi situ rutibat faltaarifi, zile herufi za kooni. Sawa? Lilhalqi situ rutibat faltaarifi, kuna zile herufi za nini?
Za kooni ambazo hutolewa. Ukisoma mwenyewe unasikia kabisa kwamba imetokea wapi? Imetokea kooni. Kwa hivyo hata katika usomaji, mfano man amana, man amana, man a, unasikia ile a inapotokea a, sawa. Sasa hizi herufi tunaambiwa zipo ngapi? Sita. Faltaarifi, basi zinini zifahamu, sawa. Ambazo ya kwanza hamzun fahaun thumma ainun hau, kuna hamza alafu kuna he, kisha nini? Ain he, sawa. Tunaelewana kidogo eh?
Ndio.
Ehe. Tena muhmalatani, zisizokuwa na nukta hizo. Thumma ghainun khau, kisha inafuatia nini? Ghain alafu na khe. Ukiangalia zote hizi herufi tunapata herufi ya kwanza ambayo ni nini? Hamza, nini? He, nyingine nyingine he, alafu he. Zipo ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, si ndio? Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba herufi hizi ili utoe hukumu katika hukumu ambayo leo tumeanza nayo katika zile hukumu nne ambayo leo tumeanza na nini? Izhar, al-izhar, ambayo izhar yenyewe inatakiwa wewe udhihirishe kile kisomo chako, sawa? Ndio tukasema ule mfano kama vile kusema man amana, man amana, sawa? Ile man amana ukiitizama vizuri, man amana, man amana, unaona kuna nini hapo? Hapa hii ina alifu ndio sawasawa na hamza, sawa? Utasema man amana, hapo umedhihirisha, sawa sawa. Au mfano kusema min khair, min khair, maana yake wewe hapo unaonekana umedhihirisha. Kwa hivyo kikubwa kila mmoja ahifadhi, atambue, apitie vizuri masomo yake, somo lake hili kisha na kutafuta ile mifano katika Qur'an. Unaangalia kwamba je, imetangulia nuni? Ikiwa imetangulia nuni, basi wewe itakupasa angalia herufi ya mbele ni herufi gani. Ukiona ni katika herufi hizi nne, basi tambua kuna nini hapo, kuna idhar. Kwa hiyo katika ule ubeti wake inaimbwa hivi: linnuni in taskun walitanwini arba'u ahkamin fakhudh tabini falawwalu al-izharu qabla ahrufi lilhalqi sittu rutibat falta'rifi hamzun fahaun thumma ainun ha'u muhmalatani thumma ghainun kha'u. Sawa. Haya, nani ambaye kaelewa katika somo letu hili ambaye anaweza kutupa mfano wa idhari? Hem, tuanze na wewe.
Mimi nimeelewa kuwa ukiona nuni yenye sekne na herufi ya hukumu yoyote, hapo kuna hukumu. Kwa mfano wangu mimi nilivyoelewa katika somo la leo, mfano wangu ni wa amma man khaffat. Nimeona nuni yenye sekne na herufi ya idhaharu ambayo ni khe, nikajua hapo kuna hukumu ya idhaharu.
Ah, vizuri sana, vizuri sana. Huyu katuonesha mfano wa nini? Nuni yenye sakna inapokutana na khe, si ndio eh? Kwa maana kapatia. Haya, mwingine alielewa kama hao waliotangulia. Aha. Ah, tu.
Mimi nimeelewa kuwa ukiona nuni yenye sekne au tanwini nyuma ya herufi ya idhhar itakuwa unadhihirisha. Mfano wangu ni kama ifuatavyo: Qul huwa nabaun adhim.
Qul huwa nabaun adhim.
Nabaun adhim.
Kwa maana hapo kuna tanwin, alafu mbele kuna herufi gani?
Ya idhhar.
Ya izhar. Haya, nani mwingine? Haya, Amina, tupe mfano.
Kwa mimi nilivyoelewa, ukiona nun sekne au tanwini mbele yake kuna herufi ya idhhar, hapo unadhihirisha.
Ndio.
Mfano, fa anta anhu talaha.
Fa anta anhu, anhu. Kuna nunu yenye sakna alafu kuna nini hapo? Kuna he.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehema na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi Usama,
Jina langu mimi naitwa
Ummu Kulthum Muhammad.
Samia Ibrahim.
Ana talibatun fi madrasatil Istiqama.
Mimi ni mwanafunzi katika madrasa ya Istiqama Temeke Mwisho.
Wakaftu amamakum.
Nimesimama hapa mbele yenu
liaqraa lakum
ili niwasomeeni
maddatal Qur'anil Karim,
mada ya Qur'ani tukufu.
Wal ana abtadi'u,
Na hivi sasa naanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Alhamdulillah,
Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu,
Rabbil alamin,
Mola mlezi wa viumbe vyote,
Arrahmani,
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo,
Arrahim, Maliki yaumiddin,
mfalme wa siku ya malipo.
Iyyaka na'budu,
Wewe tu ndiye tunayekuabudu,
wa iyyaka nasta'in,
na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada.
Ihdina siratal mustaqim,
Tuongoze katika njia iliyonyooka,
siratal ladhina,
njia ya wale ambao
an'amta alaihim,
uliowaneemesha juu yao,
ghairil maghdubi alaihim,
siyo njia ya wale ambao uliowakasirikia juu yao,
waladhdallin,
wala wale waliopotea, Mayahudi na Manaswara.
Wa ilahuna yakfi, na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehema na amani zimshukie mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa majina naitwa Abdul Karim Rashid. Mimi ni mwanafunzi katika madrasa ya Istiqama Temeke Mwisho Mji Mpya. Ningependa kuwasomeeni madatu sira. Islamu Hamza wa Umar, alisilimu Hamza na Umar fi sanati al-khamisa, katika mwaka wa tano. Aslama rajulani, walisilimu watu wawili, min kibali Quraish, miongoni mwa wakubwa wa Makuraishi, mashhurani, waliokuwa maarufu, bilquwa, kwa nguvu, washajaa, pamoja na ushujaa. Wahuma, nao watu hao, Hamza ni Hamza, amma nabii sallallahu alaihi wasallam, babake mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Umar bin al-Khattab, na Umar mtoto wa bin Khattab, thani al-khulafai rashidin, ni wa pili katika wale maarifa waongofu. Wakana Umar kabla islami, na alikuwa Umar kabla ya kusilimu kwake, min a'zami al-mu'arizina lil-islam, ni miongoni mwa wakubwa wenye kupinga Uislamu, walmuntakimina mimman aslama, na wenye kuwatesa Waislamu wale wenye kusilimu. Fa'azza Allahu al-islama biislamihima, basi akautia nguvu Mwenyezi Mungu Uislamu kule kusilimu kwao. Wakana almuslimun, walikuwa Waislamu, fi dhalika alwaqti, katika wakati huo, 40 rajulan, walikuwa wanaume 40, wa ihda asharata mrata, na wanawake 11. Wa ila huna yakfi, na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehema na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Rahma Imani, nasoma ya Istiqama iliyopo Temeke Mwisho Mji Mpya. Ningependa kukusomeeni tauhidi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Rabbi, Allah ndiye Mola wangu mlezi, wa sayyiduna Muhammadun nabii, na bwana wetu Muhammadu ndiye nabii wangu. Wal Qur'anul Karimu kitabi, na Qur'ani tukufu ndiyo kitabu changu. Wal Islamu dini, na Uislamu ndiyo dini yangu. Wa ilahuna yakfi, na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad. Kwa majina naitwa Maulidi Omari, ni mwanafunzi kutoka madrasa ya Istiqama iliyopo Temeke Mwisho Mji Mpya. Ningependa kukusomeeni mada ya hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Alilmu hayatul Islam, elimu ndiyo uhai wa Uislamu. Wa imadul iman, na ndiyo nguzo ya imani. Waman allama ilma, na atakayeifundisha elimu, atamma Allahu ajrahu, atamtimizia Mwenyezi Mungu malipo yake. Waman allama faamila, na atakayejifunza na akaifanyia kazi elimu yake, allamahu Allahu ma lam ya'lam, basi Allah atamfundisha yale asiyoyajua. Rawahu Abu Sheikh, hadithi hii imepokelewa na Imamu Abu Sheikh. Wa ilahuna yakhfi, na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Hussein bin Rehan. Mimi ni mwanafunzi katika madrasa ya Istiqama iliyopo Temeke Mwisho Mji Mpya. Mimi hapa ningependa kuwasomeeni mada inayoitwa fiqhi, shurutu salat. Ndugu zanguni Waislamu, pale tunapozungumzia swala, basi hatupasa kutambua kuwa swala ina faradhi zake na sharti zake. Mimi ningependa kuzungumzia sharti za swala.
Shurutu sala, sharti za kusihi swala. Shurutu salati thamania, sharti za kusihi swala zipo nane. Taharatu hadathain, kwanza kutaharisha na hadathi mbili. Taharatu ani najasati fi thawbi, na kujitaharisha kutokana na najis katika nguo, walbadani, na mwili, wa makani, na sehemu ya kuswalia, wastiqbalu qibla, na kuelekea qibla, wa dukhulu wakti, kuingia kwa wakati, wasatru aurati, na kustiri tupu, wal ilmu bifardhiyatiha, na utambue ule faradhi wa swala. An la ya'taqida fardhan min faradhiha sunna, na wala asiitikadie kuwa miongoni mwa faradhi za swala kuwa ni sunna. Wa ihtinabu almubtalat, na kujiepusha na vile viharibifu vya swala. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo sharti za kusihi swala. Ila huna yakfi, na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Zabibu Shamte, ni mwanafunzi katika madrasa ya Istiqama. Ningependa kuwasomeeni maddatal Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahman min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa atadna lahum 'adhaba as-sa'ir. Walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannam wa bi'sal masir. Sadaqallahul azim. Wa ilahuna yakfi, na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi Usamma,
Jina langu mimi naitwa
Rumaisa Shaha
Zainabu Isa.
Ana talibatun fi madrasatil Istiqama.
Mimi ni mwanafunzi katika madrasa ya Istiqama.
Wakaftu amamakum,
Nimesimama hapa mbele yenu
liaqraa lakum
ili niwasomeeni
maddatal Qur'anil Karim,
mada Qur'ani tukufu.
Wal ana abtadi'u,
Na hivi sasa naanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Qul,
Sema ewe Mtume kuwaambia makafiri,
huwallahu ahad,
yeye Allah ni mmoja,
Allahu samad,
yeye Allah ndiye mwenye kukusudiwa, hajazaa
lam yalid walam yulad
na wala hajazaliwa
walam yakul lahu kufuwan ahad.
Na wala hana wa kufanana naye.
Sadaqallahul azim wa ilahuna yakfi. Na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuzitaka rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Abdul Karim Ngoye, ni mwanafunzi katika madrasa ya Istiqama iliyopo Temeke Mwisho Mji Mpya. Ningependa kukusomeeni mada ya sira. Maulidu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulida Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi shahr Rabiul Awwal, katika mwezi wa mfungo sita, bimakkatal mukarrama, katika mji wa Makka mtukufu. Wamata fil madinatil munawwara, na akafia katika mji wa Madina wenye nuru. Wasmu abihi, na jina la baba yake Mtume Abdullah, anaitwa Abdallah. Wasmu ummihi, na jina la mama yake Mtume Amina, anaitwa Amina. Wa ila huna yakfi, na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad. Kwa majina naitwa Nasri Yunus, ni mwanafunzi katika madrasa ya Istiqama iliyopo Temeke Mwisho Mji Mpya. Ningependa kukusomeeni Asmau Shuhurul Arabia, majina ya miezi ya Kiarabu. Wal ana abtadiu, na hivi sasa naanza. Muharramun fungo 4, Safarun fungo 5, Rabiul Awwal fungo 6, Rabiul Akhir fungo 7, Jumadal Ula fungo 8, Jumadal Akhira fungo 9, Rajabun fungo 10, Shabanun fungo 11, Ramadhanun fungo 12, Shawwalun fungo 1, Dhulqada fungo 2, Dhulhijja fungo 3. Hadhihi shuhuru larabia fil islamia, hii ndiyo miezi ya Kiarabu katika Uislamu. Wa ila huna yakfi, na mpaka hapa inatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du.
Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimshukie mjumbe wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi Usama, jina langu mimi naitwa Sofia Shabani. Ana talibatun fi madrasatil Istiqama, mimi ni mwanafunzi katika madrasa ya Istiqama Temeke Mwisho. Wakaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, ila kuraa lakum, ili niwasomeeni madatal hadisi, mada ya hadisi. Walaana bitadiu, na hivi sasa naanza. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. As-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. As-salatu miftahu kulli khairi, na swala ndiyo ufunguo ya kila heri, ya kila heri. Wa ilauna rawahu al-Hakim, na hadithi hii imepokelewa na Imamu Hakim. Wa ilauna yakfi, na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Bibwa Khatib. Majina matatu ya Mtume: Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib.
Kwa majina naitwa Ruqayya Said. Masahaba wa tano, wa kwanza Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, Uthman radhiallahu anhu, Ali radhiallahu anhu, Abdullah Zuberi radhiallahu anhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, kwa majina anaitwa Abubakar Hassan Kisodia, ni mwalimu wa madrasa hii ya Istiqama. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa ugeni huu uliotufikia katika madrasa yetu. Ama kwa ufupi, madrasa yetu kama walivyoeleza ipo Temeke Mwisho, eneo ambalo maarufu wanapaita kwa Mwinyi, mji mpya hapa. Madrasa yetu historia kwa ufupi ni kwamba ilianza tarehe 15 2014 ndio mwanzo wa madrasa yetu ilipoanzishwa. Imekwenda kidogo, ilikuwa jengo lilikuwa si hili, jengo lilikuwa ni jingine, lilikuwa limechakaa chakaa kidogo, kwa hivyo tukawa tumehitaji kulibadilisha jengo hilo. Alhamdulillah, tukakaa vikao na wazazi. Kama tunavyofahamu changamoto za wazazi, kidogo ikawa wanasuasua katika utoaji wa michango ili kuendeleza jambo la ujenzi wa madrasa yetu, kuikarabati madrasa yetu. Lakini alhamdulillah akajitokeza ambaye yeye alifanikisha katika zoezi la ujenzi wa madrasa yetu, alisimamia kadiri alivyowezeshwa na Allah, akawa ametujengea jengo hili ambalo tunaliona hivi sasa. Lakini ilifikia hatua akasema, bwana, hapa inatosha kwa mimi, kulingana na changamoto ya maisha ambayo yaliyomkumba, manake kidogo mazingira fulani yalikuwa hayapo sawa. Kwa hivyo akatuambia, bwana, mimi nimejitolea vya kutosha na alhamdulillah kidogo na changamoto, kwa hivyo hapa nilipofikia inatosha. Kwa hiyo akawa amebakiza sehemu ndogo sana katika ujenzi wetu huu wa madrasa yetu, ilikuwa ni amebakiza tiles. Alhamdulillah tulijichanga changa tumefanikisha tiles tumeweka, lakini pia Changamoto iliyokuwepo kwa sasa, tuna changamoto kama mbili tatu nadhani. Changamoto ya kwanza ni changamoto ambayo inatuhusu sisi kama walimu, ambao mimi nayezungumza hivi sasa hapa, mimi ni kama kwa sasa nadhani kama mwalimu mkuu tukishirikiana na mwenzangu Sheikh Shaban, tunashirikiana katika hili suala la kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Changamoto ndo zile zile ambazo zimezoeleka katika masuala ya ada. Kidogo tunafahamu changamoto ya wazazi, utoaji wao umekuwa ni hafifu kidogo, wanasumbua sumbua hapa na pale. Hiyo ni changamoto ambayo imezoeleka. Lakini changamoto tuliyokuwa nayo kwa sasa ni changamoto ya choo chetu. Choo cha madrasa kimejaa tokea 2014. Choo hiki kinatumika na wanafunzi, kwa hivyo kimejaa, na hivi sasa tupo katika changamoto hiyo, tunaangalia namna gani jinsi ya kutoa ule uchafu uliojaa katika choo chetu. Changamoto nyingine ni changamoto ya feni. Yule bwana alipoishia katika ujenzi wake, yeye alishia kama tunavyoona jengo letu hili. Manake changamoto kidogo ni joto. Joto kama hivi tunavyoongea hapa, joto linatuumiza kweli kweli. Wakati mwingine hata ile hamu ya kusoma watoto wanakuwa hawana kulingana na mazingira ya joto. Eneo letu kwa haraka haraka lipo katika sehemu ambayo lenye watu wengi, tunafahamu Temeke Mwisho. Temeke Mwisho hapa ni sehemu ambayo kulikuwepo kuna kota za serikali zamani, lakini ziliondolewa. Kwa hivyo kwa maana hiyo hapa kwa sasa hivi kuna gereji wanafanya watu wa gereji. Kwa hivyo watu wapo wengi, mtu anaweza kadhani kwamba sisi tuna udhamini, lakini kiukweli hali za kimadrasa nadhani zinafahamika. Kwa hivyo hapa changamoto kubwa ni feni na choo. Choo kimejaa, lakini feni hapa zinahitajika hata kama mbili hivi. Labda na rangi kama itawezekana inshallah. Manake rangi yenyewe hii ya ndani imepakwa tu kama dharura tu, lakini kama tutapata mtu akutupendezeshea zaidi ili mazingira yazidi kuimarika yawe mazuri, basi tutashukuru inshallah, na Allah atamzidishia, atamuongezea katika kile alichokuwa amekitoa inshallah. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.